Kama mlikuwa mnafuatilia vyombo vya habari kwa majuma haya manne ya kipindi cha Majilio, kulikuwa na makala nyingi na kulikuwa na vipindi vingi sehemu mbalimbali duniani vikijaribu kujibu swali, Noeli ni nini? Kila mwaka katika kipindi hichi watu mbalimbali wanajaribu kuandika kutueleza hasa Christmas maana yake nini. Kwetu sisi Wakristu tunafahamu kwamba Noeli ndio kiini cha imani yetu, na mimi nadhani mtu aliyeieleza vizuri Noeli ni Mtakatifu Yohani katika Injili yake katika ile sura ya kwanza. Yohani anasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo Neno, naye Neno alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyu Neno ambaye Yohani anamzungumzia ndio mtoto Yesu ambaye leo tunamwabudu akiwa amelala hapa horini. Huyu Neno ndio yule ambaye amezungumzwa na manabii katika kipindi kizima cha Majilio, tukiambiwa kwamba huyu ndiye mfalme wa amani, mfalme wa haki atakayekuja. Huyu ndiye yule Neno ambaye aliaguliwa na nabii kwamba atazaliwa katika Bethlehemu. Pamoja na kwamba ni mji mdogo katika miji ya Yuda, lakini mji huu utamtoa mfalme mkubwa, Neno la Mungu ambaye amekuja kukaa kati yetu. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu uligawanya historia katika sehemu mbili: kabla ya ujio wake na baada ya ujio wake. Watu wachache walipata nafasi ya kumsubiri na kumpokea, kama vile Simeoni. Tunaambiwa kwamba Yesu alipotolewa hekaluni, Simeoni ambaye aliishi kabla, tunaweza kusema, na pia baada, alimpokea Yesu na akasema, sasa Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Kwa maneno mengine basi, watu walioishi nyakati zile kumpokea Masiha ilikuwa ndio tunu kubwa ambayo mtu angeweza kuipata, na Simeoni hakuona tena kama maisha yake yalikuwa na maana sana baada ya kumwona Masiha. Lakini basi kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu, kwa karne zile nyingi kama 6-7, manabii mbalimbali wamekuwa wakizungumzia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu. Katika juma la kwanza, Nabii Yeremia alizungumzia kwamba litatoka chipukizi katika Israeli, na chipukizi hili atakuwa ni mfalme wa haki na amani. Na chipukizi hili ndio mtoto Yesu ambaye amezaliwa leo kati yetu. Katika juma la pili tulimsikia Nabii Baruku. Nabii Baruku alikuwa na uhusiano wa pekee sana na Nabii Yeremia, kwa sababu Baruku alikuwa kwa kweli ni katibu wa Yeremia na aliandika mambo mengi aliyoyafanya, na baadaye mwenyewe pia aliweza kutoa unabii. Na yeye anafananisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu na ile furaha ya watu wanaotoka utumwani. Nabii Baruku na Nabii Yeremia wote hawa walionja utumwa wa Babiloni na walifahamu adha walioipata kule, na Baruku anasema kwamba atakapozaliwa Masiha, furaha itakayokuwapo ni kama ile furaha ya watu wanaotoka utumwani. Katika juma la tatu ambalo ni juma la pekee kidogo katika Majilio, tulimsikia Nabii Sefania. Nabii Sefania alikuwa anasema kwamba furahini. Kwa nini tufurahi? Kwa sababu Mungu yu kati yetu. Mungu Emmanuel yupo kati yetu kama mmoja wetu. Na kwa namna hiyo basi Sefania alikuwa anawataka wana wa Israeli wawe na furaha ya pekee. Na katika juma la nne Tulimsikia Nabii Mika ambaye alisema kwamba huyu Masiha atatoka katika mji mdogo wa Bethlehem, lakini atakuwa ni mfalme mkubwa kuliko wafalme wote. Kimsingi basi hiyo ndio Noeli. Katika Noeli tunamkaribisha Neno ambaye ni Mungu kati yetu, na kwa sisi Noeli ndio kiini na msingi wa imani yetu. Katika mwaka huu tunaposherehekea Noeli kwa namna ya pekee sana, tunayo furaha zaidi. Tunayo furaha zaidi kwa sababu Baba Mtakatifu Francisco ametualika tushiriki katika sinodi ya maaskofu kuhusu kile kinachoitwa usinodali. Sinodi za maaskofu hazikuanza zamani sana. Mwaka 1965 Baba Mtakatifu Paulo wa Sita aliitisha sinodi ya kwanza ya maaskofu, na lengo lilikuwa ni kujadili mambo ambayo yalikuwa ni muhimu kwa kanisa wakati ule. Na baada ya pale Baba Mtakatifu alitoa barua maalum kama fundisho kwa watu wote. Sasa Baba Mtakatifu Francisco yeye anatuambia kwamba kanisa katika karne ya 21 lazima liwe na sura kwanza kabisa ya umisionari. Tuwe misionari, sio wale labda kusafiri kwenda nchi za mbali, lakini basi ni wamisionari wa kutambua matatizo ya wenzetu na kuweza kuwasaidia pale tulipo. Tunaambiwa kwamba kanisa la karne hii lazima pia liwe kanisa la jumuiya. Ndio maana mchakato wa sinodali unatakiwa uanzie katika familia. Tunafahamu kwamba tunazo dondoo ambazo tunatakiwa tuzijadili kutoka kwenye familia, kutoka jumuiya ndogo ndogo, kutoka maparokiani, majimboni na hadi taifani. Sinodi inatokana na neno la Kiyunani, maana yake ni kutembea pamoja. Kwa Baba Mtakatifu anatualika kama vile mtoto Yesu alikuja kati yetu kutembea nasi, sisi nasi tujifunze kutembea pamoja kama kanisa linalomwelekea Mungu. Hatimaye basi Christmas ya mwaka huu ina jambo lingine ambalo ni lazima tuliseme. Christmas ya mwaka huu bado tuna changamoto ya uviko. Kwa hiyo basi mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakumbusha waumini wote na watu wenye mapenzi mema tutambue kwamba hili ni janga, lakini Kristu ni mponyaji. Tuweke imani yetu katika Bwana wetu Yesu Kristu ili aweze kutupatia suluhisho la kudumu la janga hili. Lakini pia basi tuendelee kusikiliza ushauri wa wataalamu na kutekeleza yale yote ambayo yatusaidia kupunguza janga hili. Tumsifu Yesu Kristu.